Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord, saints.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
I am Elder Cosman E. Sims,
Na mimi Mama Felicia Boke Sims, Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. And this is part 2 of our lesson.
Haleluya. Hii ni sehemu ya pili ya somo hili.
Do you see what I see?
Unakiona ninachokiona?
Do you see what I see?
Unakiona ninachokiona?
There's a lot of things that are going on around us, but a lot of people are acting like the three, this was a display some years ago of three monkeys.
Yaani watu wengi, mambo mengi yanayotokea ni sawa sawa na kisa fulani cha
One would cover his eyes,
nyani watatu. Mmoja alikuwa anafunika macho yake,
well, see no evil.
sioni kibaya.
And one would cover his ears and say, hear no evil.
Mwingine anafunika masikio, anasema sisikii chochote kibaya.
And the other one would cover his mouth and say, speak no evil.
Mwingine anafunika mdomo, inasemekana kwamba anasema sisemi chochote kile kibaya.
But people see evil every day.
Watu wanaona maovu kila siku.
People hear, hallelujah, the evil conversation, the wicked conversation coming out of people's mouth every day.
Watu wanasikia mazungumzo maovu yanatoka kwenye kinywa cha watu kila siku.
And people are speaking ill, speaking death over people every day.
Watu wanazungumza uharibifu kwa watu kila siku.
But a lot of us walk around and don't walk around and hear and see these things and experience these things, but don't care.
Wengi hatujali.
Don't even care enough to rebuke it or pray against it.
Hatujali hata kuomba kinyume wala kukemea.
People of God, these things should not be.
Watu wa Mungu haipaswi kuwa namna hii.
For somebody that don't have the Spirit of God, that's not saved, I understand. They need to be taught.
Kwa mtu ambaye hana roho wa Kristo, ninaelewa inabidi afundishwe.
How would they know unless some man teach them?
Watajuaje mtu asipowafundisha?
But as many that we have taught, we've shown, we've witnessed to, but they will not receive our testimony or witness. Well, then
Kuna wengi ambao tumewashuhudia lakini hawapokei ushuhuda wa Yesu Kristo.
their blood is on their own hands.
Damu yao iko mikononi mwao wenyewe.
Just continue to pray for them and move on to the next person that's in need.
Tuendelee kuwaombea. Tuende kwa mtu mwingine ambaye anataka kweli ya Kristo, anataka kuokoa nafsi yake.
For these are the last days. Jesus is coming and he's coming soon.
Kwa maana hizi ni siku za mwisho. Bwana Yesu karibu anarudi.
Do you see what I see?
Je, unaona ninachokiona?
How is it that you can discern the weather, but you can't discern the signs?
Inawezekana vipi ukatambua hali ya hewa lakini huwezi kupambanua nyakati?
That's what Jesus said.
Ndicho Bwana Yesu ameuliza hilo swali.
A wicked and perverse generation is looking for a sign, but sometimes what they do, they get tired of looking for a sign and they begin to party. They begin to do what they want to do.
Kizazi cha mwisho hiki kinapenda ishara, lakini wanachoka kusubiria ishara, wanaamua tu tusherekee, tufanye zina zetu na starehe zetu wenyewe.
And this brings about, this is a conspiracy. It's all a part of a conspiracy, hallelujah, to turn the people of God away from God, hallelujah, to serve Satan, the devil.
Ni sehemu ya hila kugeuza watu wa Mungu waache kumwabudu Yesu Kristo, wamwabudu shetani.
Because he wants the glory.
Kwa maana je, shetani ndio anataka utukufu wa Bwana.
And 1 Corinthians 14:33, for God is not the author of confusion, but of peace, as in all churches of the saints.
Waraka wa kwanza wa Korinto 14:33 inasema, kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko bali wa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu.
We don't serve a God of confusion.
Hatumtumikii Mungu wa machafuko na vurugu.
We serve a God of peace. Jesus is, hallelujah, a God of peace.
Bwana Yesu ni Bwana Mungu wa amani.
In all the churches of the saints, hallelujah.
Na makanisa yote ya watakatifu,
Hallelujah. The church is his body, amen.
mwili wake wa Yesu Kristo
And we are the people of his pastors and saints.
ni watu wa Mungu wa mavuno yake.
But the devil is just the opposite.
Lakini shetani yeye ni kinyume ya hayo kabisa.
Turn your Bibles to St. John 8:42.
Tupeleke Biblia zetu wa Yohana 8 kuanzia 42.
Jesus said unto them,
Bwana Yesu alisema
if God were your father, ye would love me, for I proceeded forth and came from God, neither came I of myself, but he sent me. Read, please.
42, nitasoma katika jina la Bwana. Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma.
Why do you not understand my speech, even because ye cannot hear my word? Read.
Tasoma 43. Mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu.
Ye are of your father the devil, and the lust of your father ye will do. He was a murderer from the beginning, and abode not in the truth, because there is no truth in him. When he speak a lie, he speak of his own, for he is a liar and the father of it. Read, please.
44 katika jina la Bwana. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo.
The devil, he is, God is not the author of confusion, but the devil is.
Mungu sio chanzo cha machafuko, bali shetani ndio chanzo cha vurugu na machafuko yote.
And it's the devil that is doing, that's about all this controversy in the land, these things that I describe in part one of the lesson.
Na shetani ndio mwanzilishi wa mavurugu yote yale niliyazungumzia sehemu ya kwanza ya somo hili.
Do you see what I see?
Je, unaona ninachokiona?
Hallelujah.
Haleluya.
Having not just the mind of Christ, but having, hallelujah, looking to the hills from which cometh my help. My help cometh from the Lord.
Tutaangalia kilimani msaada wetu unapotoka. Msaada wetu unatoka katika Bwana.
Saints, let us not set our affection on things of this world, on earthly things,
Wapendwa, tusiweke mambo yetu ya macho yetu kwenye mambo ya duniani hapa,
but to seek those things that are heavenly, that are above, where Christ sitteth on the right hand of God.
bali tutafute yale yaliyo juu ambayo Yesu Kristo amekaa kwa upande wa kuume kwa Mungu Baba.
Hallelujah.
Haleluya.
It's too much foolishness that's going on.
Kuna upuuzi, umezidi upuuzi duniani.
Do you see what I see?
Je, unaona ninachokiona?
And in the process of this foolishness, in the process of this conspiracy
Katika hila hizi za shetani na vurugu,
and confusion, people are dying every day without the Holy Ghost.
watu ujue wanakufa kila siku bila kupokea Roho Mtakatifu.
There are lost souls that are leaving this world.
Kila siku kuna nafsi zinaondoka, zimepotea duniani hapa. Wacha tuache tuendelee tu kusema neno la Mungu.
That blood I was telling you about in part one, that the murder that's being shed on our streets.
Damu hiyo inayomwaga kwenye mitaa yetu niliyosema sehemu ya kwanza ya somo.
If any man not have, Romans 8:9, any man not having the Spirit of Christ is none of his. But then if it's not of God, then Satan got you.
Warumi 8:9, yoyote asiye na Roho wa Kristo sio wake. Kama huna Roho wa Kristo, shetani amekukamata.
That's why. Amen. That's why we preach.
Sikubali mpaka upokee Roho Mtakatifu.
When the Lord said, when you hear his voice, harden not your heart.
Sikubali.
Not today, but not tomorrow, but today is the day of salvation.
Bwana Yesu ameshasema ukisikia sauti yake usifanye shingo yako ngumu. Leo ndio siku ya wokovu.
And your confession and your belief in Christ, repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission of your sins. And the promises of God would say that you shall receive the gift of the Holy Ghost.
Ahadi ni ya Roho Mtakatifu, tumeahidiwa sisi na uzao wetu.
Seek him while he may be found.
Mtafute, mpokee, akujaze, uwe wa kwake na ubatizwe.
Amen. Seek him while he may be found.
Tafute wakati anaweza kupatikana,
Because the dead cannot praise God.
kwa maana waliolala katika mauti hawezi kumsifu Bwana,
But there's a rest for the people of God, those that got the Holy Ghost
bali wale wenye Roho Mtakatifu wana pumziko katikati yao
and God's promise of eternal life.
na ahadi ya Roho Mtakatifu.
You don't have Jesus, you have no life.
Kama hauna Yesu hauna uzima.
And you wonder why these houses have lingering spirits and people being haunted and people, battlefields and places, hospitals, prisons, old prisons, places that have been shut down have wandering spirits because they are lost souls.
Ndicho maana dunia hii imejaa mapepo kwenye manyumba ya watu, kila maeneo, misituni, kwa sababu ni nafsi ambazo hazijatulia, zimekufa, hazikufa katika amani ya Bwana.
And anyone that is not in Christ will die a second death.
Yoyote ambaye yuko ndani ya Kristu atakufa kifo cha pili.
And that death is hellfire of fire and brimstone.
Na kifo hicho ni cha kile kifo cha mauti ya milele, cha moto wa kiberiti.
Read your Bible.
Soma Biblia yako.
Get wisdom, get understanding.
Pata ufahamu, pata uelewa.
These spirits in your house, don't go on TikTok and try to get views.
Unaona watu wana mapepo kwenye nyumba zao, yanafanya vituko, wanaenda kwenye TikTok.
You got an evil spirit in your house and he's tormenting you and from day to day, and you running, you scared, but you want to get views.
Mtu anateswa na mapepo kwenye nyumba yake, yanafanya vituko, yanarusha vitu, anaenda kwenye TikTok apate maview mengi, watu waone. Anaona ni burudani kwa watu. Anasambaza mapepo duniani tu.
Instead of praying, hallelujah, instead of praying to the Lord, asking, hallelujah, the Lord to remove that spirit from him, getting somebody that got some power that come in there that can rebuke and call out that spirit and cast down that spirit in the name of Jesus, you're going to get a Wicca.
Badala ya kwenda kwa mtu wa Mungu aliyeokoka sawasawa, amsaidie kutoa hayo mapepo, anaenda kwa wachawi au mawika, kuchoma choma majani yao fulani hivyo, anaamini anatoa mapepo.
You want to burn candles. You want to burn incense. You go to get a witch or a warlock.
Unaenda kwa mtu, anaenda kwa mchawi, kwenda kumtolea hayo mapepo. Watu wamepungukiwa hekima ya Bwana.
Well, I think things have went away. Things are kind of quiet now.
Anajiambia, naona mambo yametulia, nadhani imeondoka.
No, they just got worse.
Hakuna, ndio imezidi kuwa mbaya zaidi. Watu wapate hekima ya Yesu Kristo.
Do you see what I see?
Je, unaona ninachokiona?
Oh, help us, Holy Ghost.
Tusaidie Roho wa Bwana.
Hallelujah. So Jesus described, hallelujah, Satan as the father of all lies.
Shetani, Bwana Yesu ametuelezea kwamba shetani ni muongo na ni baba wa uongo.
He was a liar from the beginning. He lied to himself when he said he will exalt his throne above the heavens, above the Most High. He gonna be above the Most High and get cast out of heaven.
Alijidanganya mwenyewe aliposema atakuwa eti sawasawa na Mungu, alitupwa, aliporomoshwa kutoka mbinguni, kutupwa hapa duniani.
Amen.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
God see this confusion.
Bwana anaona hii machafuko, anayaona.
Jeremiah 11:9.
Yeremia 11:9.
God seeing this confusion. Jeremiah 11:9, it says, and the Lord said unto me, a controversy is found among the men of Judah and among the inhabitants of Jerusalem. Read, please.
Mstari wa 9 unasema katika jina la Bwana, naye Bwana akaniambia, fitina imeonekana katika watu wa Yuda na katika wenyeji wa Yerusalemu.
They are turned back to iniquity, and their forefathers, which refused to hear my words, and they went after other gods to serve them. The house of Israel and the house of Judah have broken my covenant, which I made with their fathers. Read, please.
Mstari wa 10, wameyarudia maovu ya baba zao, waliokataa kusikia maneno yangu, wamewafuata miungu mingine na kuwafuata na kuwatumikia. Nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda wamevunja maagano yangu niliyoyafanya na baba zao.
God's people were getting, God will protect them, keep them, fight for them, but then they go into a backsliding state that where God has to punish them.
Unaona watu wengine wako katika hali ya kurudi nyuma na Mungu anawaadhibu.
This controversy that I'm talking about that's going on in the land of sin, God is, hallelujah, is talking about it right here in his word concerning Judah, concerning Israel, concerning us, of this controversy that's going on right now.
Fitina hii inaendelea siku hizi za mwisho kabisa.
And what controversy is that? They have turned back in a backsliding state of iniquity, hallelujah, of their forefathers.
Wameenda katika uharibifu na kuabudu miungu mingine ya mababa zao.
They say the apple don't fall far from the tree.
Wanasema mti hauanguki mbali na yani tunda halianguki mbali na mti.
And that's true.
Na ni kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
But some people, they at that altar that their father and their father's father was at.
Wengi wako katika madhabahu hayo ya wazazi wao walioyafuata ya uharibifu.
But I thank God that he said now it's the sinner, it's the soul that sinneth shall die.
Nashukuru Mungu, neno la Mungu linasema nafsi itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
The Lord said, no longer that I will go back so many generations of your fathers and punish you for what they do.
Neno la Mungu linasema hatarudi katika vizazi vijavyo kuwapa adhabu za baba zao, kwa maana mwenye haki ataishi kwa imani.
For the just shall live by faith. But the Lord is telling Jeremiah, I see this controversy among my people, these things that they're doing, and this confusion and of sin, hallelujah, and they refuse my words.
Neno la Mungu linasema wanakataa kweli ya Yesu Kristo.
We get in trouble when we refuse to hear or to obey the word of God.
Tunaingia matatizoni tunapokataa kutii neno la Bwana.
For the whole duty of man is to fear God and keep his commandments.
Kwa maana wajibu wa mwanadamu ni kumwogopa Mungu na kutii amri zake.
Jesus said, if you love me, keep my commandments.
Bwana Yesu alishasema tukimpenda yeye tutatii amri zake.
And they're going after other gods, the Lord say.
Na wanafuata miungu mingine, asema Bwana, watu wa Mungu hao waliovunja agano na Mungu.
My people that have broken my covenant. I made a covenant to take care of you, hallelujah, to bless you, to keep you, but you have broken my covenant to keep my word, keep my commandments.
Bwana hapa anasema kiukweli wamevunja maagano naye, kutunza amri zake.
Amen.
Amina.
Jeremiah 11:11. Therefore saith the Lord, behold, I will bring evil upon them, which they shall not be able to escape. And though they shall cry unto me, I will not hearken unto them. Read that, please.
11. Basi Bwana asema hivi, tazama nitaleta mabaya juu yao ambayo hawataweza kuyakimbia, nao watanililia, walakini sitawasikiliza.
You don't want an evil brought upon you. Don't want God to bring evil upon you. You want God to bless you.
Unataka Mungu akubariki, hutaki akuletee uharibifu.
Amen. Let's stay in the blessing plan.
Tukae katika mpango wa baraka.
Because just like the children of Israel, when they begin to take on other gods and make sacrifices to other gods, especially taking their children and burning them in the fire as sacrifice,
Unaona wana wa Israeli walipokuwa wanapitisha watoto wao kwenye moto na kufanya mambo yale ya kuabudu miungu mingine,
God allowed their enemies to come in there and beat them,
Mungu aliruhusu adui zao waje wawaharibu,
take them off into captivity.
wawapeleke utumwani.
But he wasn't for only for a short time, his anger was kindled.
Lakini kwa muda mfupi tu hasira yake ikatulia.
And hallelujah, he looked at Jerusalem. Jesus looked at Jerusalem and cried. He said, many times as a hen would gather her chicks, I had to gather you, Israel.
Unaona akisema kama alivyokusanya vifaranga wake, vivyo hivyo alikusanya Israeli.
Where he had scattered them for sin, he had to bring them back together again.
Japo alikuwa amewasambaratisha katika dhambi yao, aliwakusanya tena.
For the Lord is merciful. The Lord is good.
Kwa maana Bwana Yesu ni mwema.
Amen. The Lord is compassionate towards his people.
Amen. Bwana Yesu ni mwenye huruma sana kwa watu wake.
But a lot of God's people ain't compassionate to him. Do you see what I see?
Watu wengi hawana rehema na Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
The abomination of serving other gods.
Ni machafuzi kabisa kuabudu miungu mingine.
And hallelujah. And he said, and though they shall cry unto me, I will not hearken unto them.
Akasema Mungu hapa anasema japo atamlilia hata wasikiliza.
Hallelujah.
Haleluya.
It was an appointed time when we were in bondage under Pharaoh. God's people were in bondage. It was over 400 years, but their cries that came up to heaven, but God, he moved
Unaona wana wa Israeli walipokuwa utumwani walilia miaka 400, mto Mungu alisikia, akawatoa katika utumwa ule.
and brought them out of bondage with his mighty arm. Amen.
Amen.
It's an appointed time for everything.
Kila kitu kina wakati wake.
But we can get caught up in our sin that God will turn away from you.
Lakini ukikamatwa na madhambi, Mungu atageuza uso wake kinyume na wewe.
It's things that you're going to have to do For to get God to turn back to you,
Itabidi mpaka ufanye vitu fulani vinavyotakiwa ili Mungu akuhurumie, kusababisha Mungu akusikie,
to get God to hear you, because your sins are so great.
kwa maana dhambi zako zinakuwa zimezidi.
They're not so great that God can't forgive.
Hakuna dhambi ambayo Mungu hawezi kusamehe,
But you know what? You're going to have to take a beating for that sin that you decide to choose.
lakini inabidi upate kichapo kwa ile dhambi uliyochagua kuifanya
And hallelujah, and serving the devil.
na kumtumikia shetani.
He said, I will not hearken unto them.
Bwana ameshasema hata wasikie,
I will not help. I will not hurt, help. I will not hear them.
kwamba hata wasikie, hata wasaidia.
The Proverbs say that you will look, you'll get up early
Nini? Mithali inasema utaamka mapema kumtafuta na hata kuwepo.
to seek him, and he will not be there. And you will cry, oh Lord, oh Lord.
Utasema o Bwana, e Bwana,
And the Lord said, oh, he will mock you. He said, oh Lord.
naye atakukejeli hivyo hivyo. Haleluya.
And if you don't repent, you will die in your sin.
Kama usipotubu utakufa katika dhambi zako.
David has sinned against God.
Daudi alitenda dhambi Bwana,
Hallelujah. But he, hallelujah, he said, create in me a clean heart.
lakini akaingia kwenye kuomba kwa kumaanisha, akasema nipe moyo mpya, moyo safi.
Renew the right spirit in me. He repented unto the Lord of his sin.
Haleluya. Inabidi turudi kwa Bwana kwa toba ya kweli.
Hezekiah turned his face to the wall.
Hezekia aligeuza uso wake ukutani.
Lord, have mercy on me.
Bwana unirehemu, nisamee Bwana.
Forgive me, Lord. He sent the prophet and tell him he got 15 more years to live.
Alitubu vile nabii alitumwa kwake kwamba ana miaka 15 ya kuishi.
But prior to that, he told him to get his house in order because he was going to die.
Haleluya. Kabla ya hapo aliambiwa, yani nafsi yako inahitajika leo hii.
Amen.
Amen.
As wicked a king as Ahab was, hallelujah, he repented unto the Lord and God showed him mercy.
Pamoja na uovu wake alivyokuwa, mfalme Ahabu alitubu siku zake za mwisho na Mungu alimsamehe.
But as wicked as his wife Jezebel was, she did not repent, and it was prophesied that she was going to die, and the dogs would eat her head, hands, or feet.
Unaona, Yezebeli yeye hakutubu, ilitokea ilivyotabiriwa kwamba hata mbwa walishindwa kula miguu yake, mikono yake na kichwa.
Do you see what I see?
Unaona ninachokiona?
Amen.
Amen.
But hallelujah, in verse 12, and then shall the city of Judah and the habitation of Jerusalem go and cry unto the gods unto whom they offer incense, but they shall not save them at all in the time of their trouble.
Amen.
Read that, please.
Tasoma 12 katika jina la Bwana. Ndipo miji ya Yuda na wenyeji wa Yerusalemu watakwenda na kuwalilia miungu wawafukuziao uvumba, lakini hawatawaokoa hata kidogo wakati wa taabu yao.
Earlier, I gave the example of people getting witches to cast out demons in their home or in their life. I gave there's examples of, hallelujah, God's people. They're going to cry out to these idol gods, and there's nothing going to happen for them.
Nimetoa mfano hapo awali ya watu wasiokuwa na ufahamu wanaoenda kuleta wachawi wawasaidia kupambana na mapepo kwenye majumba yao,
And whom they offer incense.
na watu wa Mungu pia hivyo hivyo watahangaika kwenye miungu mingi, mambo mbalimbali bila kupata ufahamu na msaada wa Bwana, na hawatafanikiwa.
They offer sacrifices to these idol gods, but they ain't going to find no help with them
Wanatoa masadaka na makafara kwa hiyo miungu mingine na hawatawasaidia chochote
in all the time of their trouble.
wakati wao wote wa shida.
Amen.
Amen.
But the Lord is an ever-present help in time of trouble.
Bwana ni msaada wa karibu wakati wa shida.
They shall not be saved at all in the time of their trouble when the Lord's wrath shall come upon them.
Hawatapata msaada wakati hasira ya Bwana itakapowajia.
Amen. But the Lord is a Savior.
Lakini Bwana ni mkombozi.
Our Lord and Savior, Jesus Christ.
Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 13. For according to the number of thy cities where their gods, O Judah, and according to the number of the streets of Jerusalem, have ye set up altars to that shameful thing, even altars to burn incense unto Baal. Read.
Anasema maana Kulingana na hesabu ya miji yako kulikuweko miungu yako, e Juda. Ni sawasawa na hesabu ya miji yako, na kama ilivyo hesabu ya njia za Yerusalemu, ndivyo mlivyosimamisha madhabahu za kitu kile cha aibu, madhabahu za kumfukizia Baali uvumba.
Therefore pray not thou for these people, neither lift up a cry or pray for them, for I will not hear them in the time that they cry unto me for their trouble. Read, please.
14. Basi usiwaombee watu hawa, wala usipaze sauti yako, wala kuwaombea dua watu hawa, maana sitawasikia wakati watakaponililia kwa ajili ya taabu yao.
Hallelujah. There's nothing new under the sun. Verse 13, the Lord said, I see their altars that they setting up to the devil, Baal.
13. Bwana anasema anaona madhabahu wanazomuinulia Baali ni vitu vya aibu, asema Bwana.
It's a shameful thing, the Lord said. It's a terrible thing to fall in the hands of a living God.
Tunasema katika maandiko hapa wameandika
That you got to go out and serve other gods.
ni kitu kibaya sana kuanguka katika mikono ya Mungu aliye hai, yaani kwenda kuabudu miungu mingine, unatafuta ghadhabu ya Bwana.
And it goes on today.
Na inaendelea siku za leo.
There are people that are serving different gods with different names.
Kuna watu wanaabudu miungu mingine yenye majina mbalimbali,
They're serving animals, four-footed beasts, the Bible says in Corinthians.
wanaabudu wanyama wenye miguu minne ambao hata hawajulikani majina yao wengine.
The year of the dragon, the year of the rat.
Mwaka wa nini, joka kuu, mwaka wa panya.
All kind of idol worship, walking around different idols and a whole lot of other things. Hallelujah. Giving homage, giving prayers, putting up prayers and things that's other than Jesus.
Kuinua maombi kwa kitu chochote kile ambacho ni sio Yesu Kristo,
Other unto the Lord.
zaidi ya Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
God saying, you giving these prayers up to the devil. Okay, I ain't going to hear you. I'm not going to listen to you. But you know what? You're going to cry out to him. He ain't going to do nothing for you but kill you.
Bwana Yesu anasema watamuitia, watamlilia, hata wasikia, isipokuwa atawapa tu adhabu, ni kuwamaliza, kuwaua.
Somebody say, well, that ain't good. That's not right.
Mtu anasema hiyo sio sawa, kwa nini afanye hivyo?
Look, he's God Almighty. He can do whatever he want.
Yeye ni Mungu, anafanya anachotaka,
Go wherever he want.
anaenda anakotaka, anasema anachotaka
Say wherever he want. With anybody he want.
kwa mtu yoyote yule anayetaka.
He's the potter and we are the clay.
Yeye ndio mfinyanzi, sisi ni udongo tu wa mfinyanzi.
Amen.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We can't tell God what to do.
Hatuwezi kumwamrisha Mungu afanye tunachotaka sisi.
But he said, in all of that, he said, I will have mercy on who I have mercy on and compassion on who I have compassion on.
Katika yote haya anasema yeye atamuonea rehema anayeona rehema, na atamuonesha ufadhili anayetaka kumfadhili.
You could be caught up in this conspiracy of the devil that's going on, these sins that are people doing every day, and God will forgive you of them.
Yaani unaweza ukajichangamanisha na fitina hizo za adui shetani za siku za mwisho. Ukitubu vizuri kwa kumaanisha, Bwana anaweza kusamehe.
Provided that you repent and believe the gospel.
Mradi utubu kwa kumaanisha na uamini Injili.
Jesus said, repent and believe the gospel.
Bwana Yesu ameshasema tubu na uamini Injili.
Amen.
Amina.
But when it comes down to blaspheming the Holy Ghost, speaking against God, saying what he ain't going to do, and calling God a curse, there's no forgiveness.
Hakuna kusamehewa kwa kumkufuru Roho Mtakatifu
No forgiveness in this world or the world to come.
dunia hii wala ulimwengu ujao.
You will miss heaven.
Utakosa kuingia mbinguni,
You will go to hell.
utaenda moto wa jehanamu.
I didn't say it. Jesus said it.
Sikusema hayo, Bwana Yesu mwenyewe alisema katika neno lake.
And it's impossible for God to lie.
Na ni vigumu kwa Mungu wetu kusema uongo.
Don't curse God.
Usimlaani Mungu.
My brothers, my sisters, keep yourself from idols, the Bible says.
Ndugu zangu, jitunze na unajisi wa adhabu ya sanamu.
That's New Testament. It's Old Testament, it's also New. Keep yourself from idols.
Tumeambiwa tujiweke mbali na ibada za sanamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Talking about the secret sins.
Kuzungumzia dhambi za sirini.
There's some sins that people have kept in the closet. They hid away. They didn't tell people. Now They free. They out in the open. I'm going to put it out there. Yes, I'm this. Yes, I'm that. I'm grown. I can do what I want. I can go wherever I want. I can say what I want to say. Okay. My word of God says a whole lot different.
Ukimpa maonyo anasema mimi ni mtu mzima, nafanya ninachotaka, naenda ninakotaka.
If you professing the salvation of Christ,
Kama unakiri wokovu wa Yesu Kristo,
your only freedom is in Christ Jesus.
uhuru wako uko ndani ya Yesu Kristo tu.
For whom the Son set free is free indeed.
Kwa maana yule ambaye mwana anamweka huru ni huru kweli kweli.
But if you got one foot in the world and one foot in the church and you're lukewarm, God will spew you out of his mouth.
Lakini kama mguu mmoja duniani, mguu mmoja kwa Yesu, Bwana amesema atakutema nje.
For he rather that you be hot or cold.
Yeye amesema ni heri mtu awe moto au awe baridi.
If you have a lukewarm spirit, he's going to spew you out of his mouth. He don't want no part of you.
Kama utakuwa na roho ya uvuguvugu, atakutema nje.
And you will have no part of him.
Hutakuwa na nafasi naye.
Look, saints, let's have oil in your vessels,
Wapendwa, tuwe na mafuta katika vyombo vyetu,
your lamps trimmed and burning.
taa zetu zikiwa tayari,
Be ready when the bridegroom comes.
tukiwa tayari Bwana Yesu atakaporudi.
Be without spot or blemish when Jesus comes.
Tusiwe na madoa wala mawaa Bwana Yesu atakaporudi.
Let us not be caught up in a whole lot of confusion and controversy.
Tuamue hatukutapatikana katika fitina za siku za mwisho.
Amen. That's going on in the world and around us.
Amen. Zinazoendelea siku hizi za mwisho kumetuzunguka.
If you're not a part of the solution,
Kama wewe sio sehemu ya suluhisho,
you are a part of the problem.
tayari wewe ni sehemu ya tatizo.
Amen.
Amen.
Turn your Bibles to Psalms
Tuelekeze Biblia zetu katika Zaburi 90 mstari wa 7.
90 and 7. Psalms 90 and 7.
Zaburi 90 mstari wa 7.
For we are consumed by thine anger, and by thy wrath are we troubled.
Maana tumemalizwa katika hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa.
Thou hast set our iniquities before thee, our secret sins in the light of thy countenance.
Mstari wa 8, umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako.
For all our days are passed away in thy wrath. We spend our years as a tale that is told.
Mstari wa 9, maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako, tumetoesha miaka yetu kama kite.
The days of our years are 70 years and 10. And if by reason of strength they be 80 years, yet is their strength labor and sorrow, for it is so cut off and we fly away. Read that, please.
Mstari wa 10, siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi tuka tokomea mara.
My brothers, my sisters, God will pull the cover on your sin.
Ndugu zangu, Mungu atafichua dhambi yako.
A lot of people, they say, well, I'm coming out the closet. I'm this, I'm that, and this is how I really am, and I'm free from hiding these secrets. But God has pulled the cover on you
Wengi wanaokuwa katika huo ushoga wanajitangaza, nimetoka katika maficho, mimi ndivyo nilivyo, Mungu ndio ameniumba hivi.
for everything.
Uongo. Hapo ni Mungu amesha kufichua dhambi zako.
For I'm assured by the word of God that everything is naked in the sight of God.
Ninaamini neno la Mungu linavyosema kila kitu kiko wazi mbele zake.
And also, the word of God is saying here that here it is, our lives are being told from day to day.
Na tunaambiwa maisha yetu yananenwa siku hadi siku.
The years as a tale that is told.
Miaka kama habari, taarifa inayosemwa.
We spent our years, it says here in verse 9, we spent our years as a tale that is told.
Anasema tunatumia miaka yetu kama kisa kinachoelezwa.
So from day to day, there's a story being told. The angels are recording everything that we say and everything that we do.
Kuna malaika wanaoandika kila tunachosema na kila tunachofanya,
And they will be brought into the day of judgment.
na hiyo italetwa kwenye siku ya hukumu.
For all of us going to have to go before the throne of God and be judged for what we said and what we done in these bodies.
Sisi wote tutahukumiwa mbele za Bwana kwa mambo tuliyoyatenda katika miili hii tuliyopewa hapa duniani.
If the righteous scarcely make it into heaven, where would the ungodly and sinner appear?
Maandiko yamesema, iwapo mwenye haki wataponea chupuchupu, yule mwenye dhambi na asiye haki atafikia wapi? Atapita wapi?
Amen. Do you see what I see?
Amen. Je, unaona ninachokiona?
Hallelujah.
Haleluya.
And here it was time that men used to live, even during the time of Adam, for hundreds of years.
Kuna miaka ile wana wa Adamu walipoumbwa, wanadamu walikuwa wanaishi mpaka miaka mia na mamia na mamia.
But because of the wickedness of man,
Lakini kwa sababu ya uovu wa wanadamu,
God has shortened their days. Hallelujah.
Bwana hufupisha miaka ya mwanadamu.
Till it got to about 120 during the time of Moses.
Ikafikia wakati wa Musa 120.
And then God, because of more wickedness, God has shortened their days even more to here it is written in 70 years, which is 70 years.
Unaona hapa imepunguzwa, imekuwa miaka 70, kizidi sana 80.
And if by hallelujah, God will continue to bless you with more life and long life, hallelujah, he will allow you to live beyond those 70 years to 80 years.
Mungu akikuruhusu utaweza kuishi zaidi ya hapo kidogo.
Amen.
Haleluya.
I believe the fourscore is 80 years.
Hiyo mpaka 80, 90 hapo. Miaka hiyo 80. Wapo wenye hiyo neema.
Amen.
Amen.
If you want to live long life and keep your mouth from speaking evil and speaking gall,
Ukitaka uishi maisha marefu, tunza midomo yako isiseme maovu na uharibifu.
walk upright before the Lord.
Tembea kwa njia iliyonyooka mbele za Bwana.
Live a saved and sanctified life.
Ishi maisha ya utauwa.
Because it comes a time that we're going to have, from the dust we came and to the dust we shall return.
Unafika wakati ni mavumbini tutarudi.
And here it said that we're cut off and we fly away.
Unaona tunaambiwa tutakatiliwa mbali.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And here in Judges it says, Judges 21 and 25.
Waamuzi 21:25.
Hallelujah.
Haleluya.
It says, concerning, and I want to touch on this conspiracy of the day of people doing what they want to do, saying what they want to say, and going where they want to go.
Yaani watu wanataka kufanya wanachotaka na kwenda wanapotaka kwenda.
In all thy ways acknowledge God, and he shall direct thy path.
Katika njia zetu zote tumtambua yeye na atatuelekeza njia zetu.
But in this day of confusion and conspiracy, there's people will not acknowledge God. They say, we won't do it.
Siku hizi za kuchanganyikiwa watu wanakataa. Wanasema hatutaki kufanya hivyo.
Why? Because they seek after their own God, and a lot of them make their own self a god.
Wengine wanajifanya wao ndio miungu, wanafuata Mungu wanavyotaka, Mungu wao wenyewe.
And we in a time right now of this conspiracy and confusion and conspiracy that men are doing what they think is right in their own heart.
Tuko wakati wa fitina na hila na uharibifu, wanadamu wanafanya wanachoona kinafaa.
For Judges 21 and 25, in those days there was no king in Israel. Every man did that which was right in his own eyes.
Unaona Waamuzi 21:25 inatuambia siku hizo hapakuwa na mfalme katika Israeli. Kila mtu alifanya yaliyokuwa ni mema machoni pake mwenyewe.
Do you see what I see?
Unaona ninachokiona?
That's what's going on today.
Ndicho kinachoendelea leo hii.
Every man for himself.
Kila mtu kwa ajili yake mwenyewe.
Even in the church, God called his church to be unity, to be on one accord.
Hata kanisani Bwana ametuita tuwe na umoja na ushirikiano.
If it's one Lord, one faith, one baptism, why do you have all these different denominations and all these different ways of believing and ways of salvation?
Ndio naona sasa kama tuna imani moja, kwa nini kuna madhehebu mengi?
All these different methods of being saved.
Njia mbalimbali za kuokolewa.
Where God is one, we're supposed to be one in him.
Tunapaswa kuwa wamoja katika yeye. Mungu ni mmoja.
The controversy is the enemy bringing about confusion, even when it comes down to salvation.
Unaona shetani analeta vurugu na kuchanganyikiwa hata katika wokovu.
I know I'm saying what I'm saying is right.
Najua ninachosema ni kweli.
Hallelujah. I know I'm telling the truth.
Haleluya. Najua ninasema kweli.
The Psalms 9:17, it says, the wicked shall be turned into hell, and the nation that forget God. All the nations that forget God. I'm going to read it again. The wicked shall be turned into hell, and all the nations that forget God.
Zaburi 9:17 inasema, wadhalimu watarejea kuzimu, naam mataifa yote wanaomsahau Mungu. Amen.
Jesus said, lo, I've told you.
Bwana Yesu anasema alishatuonya.
I can say, my brother, my sister, Lord, I'm telling you now.
Ndicho maana ndugu zangu ninawaambia saa hii,
If you do wickedness instead of righteousness, if you live unholy instead of holy,
fanya uovu badala ya haki. Ukiishi bila utakatifu,
if you be unjust instead of just before God, you are going to hell.
ukiwa ambaye sio mwenye haki, unaenda jehanamu.
The wicked shall be turned into hell.
Waovu watapelekwa jehanamu.
And every nation, every country that don't acknowledge the Lord Jesus,
Na kila taifa, kila nchi isiyomtambua Bwana Yesu Kristo,
that forget God.
inayomsahau Mungu.
Amen.
Amen.
Acts 10:35.
Matendo ya Mitume 10:35.
But this is a good thing that when you do acknowledge God, this is a good thing.
Amen.
This is what God will do if you accept him.
Hichi ndicho Bwana atakachokufanyia ukimkubali na kumtii.
Acts 10:35.
Matendo ya Mitume 10:35.
But when Peter was in the house of Cornelius, this is what he said. But in every nation, he that feareth him and worketh righteousness is accepted with him. Amen. Read that.
35, nitasoma katika jina la Bwana. Bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliana na yeye.
Do you see what I see, saint?
Unaona ninachokiona?
Trust in the Lord and do good.
Mwamini Bwana na ufanye mema,
And so shall they dwell in the land, and verily thou shalt be fed.
ndipo utaishi katika nchi kwa amani na utalishwa.
I believe it's 2 Chronicles 7 and 14.
Naamini wako
The Lord said,
Bwana alisema katika maandiko yake, iwapo watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, tafuta uso wangu, waombe,
if my people that are called by my name shall humble themselves, seek my face, pray, turn from their wicked ways,
wageuke kwenye njia zao za uharibifu, nitawasikia kutoka mbinguni,
then shall I hear from heaven. Then shall I heal their land.
nitaponya nchi yao,
Then shall I heal their hearts, their mind, and convert them.
nitawabadilisha, nitaponya akili zao, fahamu zao.
But it's things that we have to do.
Lakini kuna vitu tunapaswa kufanya kama watu wa Mungu.
Turn from Satan and his controversy and his confusion and turn to God.
Tuondokane kutoka kwa shetani na vurugu zake na fitina zake, tumgeukie Bwana.
Turn to Jesus and live.
Tumgeukie Bwana Yesu tukaweze kuishi milele.
Amen. This concludes part 2 of our lesson.
Amen. Hapa tumefikia mwisho wa sehemu ya pili ya somo hili.
Do you see what I see?
Je, unaona ninachokiona?
Amen.
Amen.